Sasa leo Juma tunaendelea Juma ya tohara. Tumetabaruku hapa Madrasatul Jannatain Alislamia kwa Ustadh Ramadhani. Alhamdulillah, tumefurahi kushirikiana na wapenzi wetu na ndugu zetu Ashadhili wakiongozwa na Ustadh Ismail, ambao wakiongozwa na mzee wetu baraka yetu ndugu yetu Sheikh Talha, Mwenyezi Mungu amhifadhi na ampe afya inshallah taala, na sote Mwenyezi Mungu ape afya nzima inshallah.
Allahumma amin. Amina.
Tumekuja hapa Kondoa kwa ziara ya dawa, kuwatembelea ndugu zetu, na kwa bahati nzuri siku ya leo Juma ikaonekana tufungue, tutie msingi na tufungue, kwa sababu ni zitu ziwili vile tuko katika jannatani. Jannatani pepo mbili, pepo ya kutia msingi na pepo ya kufungua. Na ndiyo kitu kikubwa Sheikh Ramadhani akatuambia madrasa yake ni jannataini, waliman khafa maqama rabbihi jannatan, mwenye kumwogopa Mola wake atapata pepo mbili.
Jannatain.
Wajana jannataini dan, wajana jannataini dan, yani na atachuna pepo mbili mwenye kuchuna, yani atakuwa kinywa matunda leo.
Dan.
Wa min dunihima jannatan, baada ya hizo mbili kuna pepo tena nyingine mbili.
Jannatan.
Kwa nini Mwenyezi Mungu asema liman khafa maqama rabbi jannatani, pepo mbili? Kulikuwa kuna hikma gani? Mwingine sikia jannati, pepo nyingi Yani hili kuna watu, hizi ni sampuli za watu wa peponi. Kuna watu watapata pepo nyingi, kuna wengine atapata moja, wengine atapata mbili, lakini huyo mbili atakuwa na pepo moja. Itakuwa pepo. Ukisikia maana pepo ni mahali kuna bustani, kuna shamba kubwa, matunda yote yako, mito yako, wanawake wako, majumba yako, ndio pepo. Makata duniani huwezi kupata pepo kama pepo ya akhira, kwa sababu tosheka katika pepo ya akhira kuna mito minne. Ndio tukwambia zunguka ulimwengu mzima utuoneshe mito minne, itaipata wapi? Tofauti tofauti. Mto wa maji yasibadilika, maji hayabadiliki, yani hayabadiliki rangi. Mto wetu utaona maji yabadilika rangi, nyekundu, si green, si nini, hapo safi. Haya, mto mwingine nini? Wa maziwa. Mto shekhe wa maziwa, mto maziwa yanapita kama yanavyopita maji, tena limetaghayyar tamu, ile testi yake, ile tamu yake haibadiliki. Jamani, maziwa yapita kwenye mchanga, sibadilike tamu yake wala testi yake, bala siharibiki wala kwa kwenye friji, kwa friji limetaghayyar tamu mimai ghairi asin, maji hakubadilika na maziwa, kila kitu kimesifia kwa sifa zake. Uzuri wa maji yawe safi na uzuri wa maziwa asibadilike testi yake. Maziwa yakibadilika testi kwa si mazuri. Maziwa mazuri ni pale mwanzo na mwisho, na lakini katikati si mazuri. Ikawa hayajakuwa maziwa lala wala maziwa amka, basi hapo si maziwa. Hiyo ndio mta mtindi, sio? Kipindi hicho maziwa si mazuri hapo, maana hujui ni fresh si fresh,
Sallu ala nabi.
Ima ya fresh ama sio fresh, bali katikati hapo basi ya peponi kuna mtu aswa maji yanapita, maziwa maziwa. Leo tamani kuna wakati mmoja kuna hela za kununua. Huko ni mtu haswa haswa, mtu apita. Kisha mwingine wanharu min khamri, ladha kuna na mto wa shizi, pombe. Hili pombe ni shizi, kuna mto wake sha, lakini si kama duniani, la yusaddauna anha wala yunzafun. Hili la duniani naumisha kichwa, hili la duniani na ulevi, lakini hilo ulevi shekhe. Tena ladha lisha. Hili tengo unalokula mwisho wake halina tamu, mwisho wake ni mwisho wake na kwa harufu mbaya. Au kama pombe na harufu mbaya, hebu pita kwa mlevi utasikia vipi? Wewe ukulima unasikia kisunzi, yani hilo lima. Ukulima. Tena liko swafi ladha. Ladha lina ladha. Na wale wanaokunywa duniani akhira hawatakunywa.
Wewe ukitaka unywe pombe la akhira, usinywe la duniani. Ukinywa duniani basi kunywa hili. Na ukinywa hili utakula mboko. Mtu akinywa pombe sharia kula mboko, kwa sababu hana akili. Nakula mboko karibu 80. Ndio tena baada hiyo unapata akili. Angalia walevi wote wandazimu, walevi. Kama mtu amevaa suti zake kimlevi, kwa maana akitembea barabarani, unajua huyu mlevi anatembea huku na huku kwa sababu gani? Ana mashimo pale mbele. Ana nini? Shimo na shimo. Mnaona anajikojolea. Bea mtu mzima ofisa anajikojolea kwenye suruali. Ofisa hujui la kusema. Ofisa unaanguka chini. Au jana levi, maki jamaa huja kulipiga wakalile mpaka kazima chini pale. Kisha wana kitu kama cha kukurukisha akili. Hata bwana mmoja alimwona mwandazimu kisha ana akili. Akamwambia njoo tunywe pombe pamoja. Kisha mwandazimu akamwambia pombe. Unajua ile kisha alimwambiaje? Alimwambia mimi nina kisha, wewe mzima. Sasa ukinywa pombe wewe utakuwa na kisha kama mimi. Je, na mimi mwenye kisha na pombe itakuwa vipi? Wewe kuna pombe utakuwa na kisha, na mimi na kisha kitambo kabla sijanywa pombe. Haya, kina pombe itakuwa vipi?
Sallu ala nabi.
Wa asali musafa, kisha kuna nini? Asali ilikuwa safi. Ile asali ile ya kondoa ile safi wake. Inataka unajua kuna asali nyingine yule jamaa ukuta sitatiza. Kuja kata sukari kuru pale, kata sukari pale, wakatia maji wakafanya nini, lakini asali ni safi, asali safi. Tena wengine anakudanganya zaidi, anachukua ile asali alafu anatia na nyuki, haswa nyuki aliyokuwa hai pale ndani. Wote na asali safi, kumbe ni uongo tu anakudanganya. Lakini hiyo asali ambayo kwamba ilikuwa safi, maana hakuna kitu ambacho kwamba kilikuwa dawa kama asali. Mtume akasema alaikum bishifaini al-asali wal Qur'an, yani jilazimisheni na dawa mbili, asali na Qur'an. Waliman khafa maqama rabbih, ya ana pepo mbili, pepo moja ni yake, pepo moja ni ya wake zake, wake zake atakuwa na pepo yao.
Jannatan. Naam.
Wengine sema pepo moja ni yake, pepo moja itakuwa ni watumishi wake. Wengine sema pepo moja ni yake, pepo nyingine itakuwa ya watoto wake. Ndio hata yule mvulana mmoja alikuwa ameshika ibada, amemwogopa Mwenyezi Mungu kweli kweli, mpaka ile hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu akashikwa na ugonjwa akafa. Kwa mvulana wakati wa Sayyidina Umar alipokwenda akazikwa, Sayyidina Umar alikwenda kwenye kaburi lake akazungumza na yeye, akamwambia waliman, akamsomea Qur'an, waliman khafa maqama rabbih jannatan, ule mwenye kuogopa Mwenyezi Mungu ana pepo mbili.
Jannatan.
Basi Mwenyezi Mungu amjalia ule maiti yule aliyozikwa yule mvulana akatoa sauti ndani ya kaburi akasema, naam atanihima rabbi azza wa jalla. Akamwambia make Mwenyezi Mungu asema liman khafa, kwa ule mwenye kumwogopa makama rabbi, kusimama kwa Mola wake, jannatani, atapawa pepo mbili. Ule akamwambia, akamjibisha kaburini, naam atanihima rabbi azza, Mungu amenipa hizo pepo mbili. Amepata hizo pepo mbili kwa sababu nini? Liman khafa. Ndio hapa kwamba alaika bitaqwallah, ndio kwamba nini? Wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna jannata hiyo ndio mezani.
Hiya al-ma'wa.
Ukitaka kujijua wewe ni wa peponi na wewe ni wa motoni, basi angalia aya hizi mbili za kutosheka. Wa amma man khafa maqama rabbi, ukiogopa siku ya Kiyama, wa naha nafsa anil hawa, ukaikataza nafsi yako na matamanio yake, fa inna jannata hiya al-mawa, utashuka peponi. Fa amma man tagha, mwenye kutupa mpaka kufanya madhambi, wa athara hadha dunya, akatanguliza nini? Uhai wa dunia, jawabu lake nini?
Fa inna al-jahima hiya al-ma'wa.
Fa inna aljahima. Kwa hivyo ad-daru daru naimin in amilta bima yurdhi ilaha wa in khalafta fannar. Nyumba ni ya pepo ukifanya kumridhisha Mwenyezi Mungu, ukikhalifu ni moto.
Allah ya Rabb.
Huma mahalani mali nari ghairuma fakhtar nafsika ya dar fakhtar. Nyumba ni mbili tu, pepo ni moto.
Allah.
Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir.
Fil nar.
Kipote peponi. Kwa hivyo pepo mbili hapa tunaambiwa, kwa hiyo na pepo yako, kisha kuna pepo ambayo kwamba ni ya wale wasiokuwa Waislamu, Mayahudi, utapaa wewe. Moto ni mbili, yule Yahudi ana moto wake na moto wako pia utampa yeye. Kwa hivyo wewe una pepo na wewe una moto. Wewe una nyumba mbili hapa.
Sasa amua utaingia wapi? Kuingia ni kufanya mazuri. Wa min dunihima jannatan, na baada hizo tena kuna pepo nyingine mbili. Kwa hizo pepo hakuna mwenye mtu ambaye kwamba mwenye kufuata njia ya pepo kama mtu wa mwanafunzi. Mwanafunzi pepo kwa mara moja. Mansalaka, hadithi iko katika risala, mansalaka tariqan yaltamisu fihi ilman salaka Allahu lahu tariqan katika riwaya sahala Allahu lahu tariqan ila janna.
Ila aljanna. Naam.
Wanafunzi, mansalaka tariqan, mwenye kufuata njia, yaltamisu fihi ilma, atafuta ndani yake elimu, anataka elimu. Salaka Allahu lahu, atamfuatisha Mwenyezi Mungu. Ama sahala Allahu lahu tariqan, Mwenyezi Mungu atamsahilishia njia mpaka peponi. Sisi wanafunzi tuko katika njia ya peponi. Sisi tuko katika barabara wapi? Wengine sio barabara kwenda Dodoma, kwenda Haumi, lakini wanafunzi katika barabara kwenda peponi. Lakini ukiacha wanafunzi basi ushakosa barabara, utaingia barabara msituni huko. Kufuata. Waman kharaja fi talabi ilmi fahuwa fi sabilillahi hatta yarjia. Na mtu yote mwenye kutoka ukatoka vitongojini vijijini ukaja ukasoma, basi wewe uko katika njia ya Mwenyezi Mungu mpaka urudi, wewe uko katika njia ya Mwenyezi Mungu. Na mwanafunzi yote anayekufa katika kusoma basi anakufa shahidi. Maana anakufa shahidi kwa ndani ya kusoma, kisha anakufa shahidi, anakufa ugenini. Man kharaja fi talabi ilmi fahuwa fi sabilillah. Leo uko katika jihadi. Wa inna Allaha takaffala li talibi ilmi rizqan, Mungu amekuchukulia dhamana, atakupa riziki. Mwanafunzi hakae na njaa, mwanafunzi hakae na njaa. Ukikaa na njaa basi utakuwa mwanafunzi. Mwanafunzi chakula lazima atapata. Inna Allaha takaffala, Mungu amekudhaminia riziki. Sio ukasema chakula nini? Mwenyezi Mungu bwana. Mwenyezi Mungu apa riziki maasi na makufuata kwa mwanafunzi. Japo ile njaa itakuwepo, sio utashiba kila siku eh. Siku yaumu laka wa yaumu alaika. Yaumu laka, siku ni yako, siku juu yako. Siku utakula pilau na nyama kweli kweli wewe. Sijui wewe utakula nini. Siku utakuja ugali tu hapa. Na ile mboga inaitwa mboga gani ile mboga ya huko ile? Mlenda, mlenda. Utaifuta mpaka ukifika mdomoni hata ushashiba. Kwa hivyo nataka kusoma ujue elimu lazima iwe tabu, na elimu lazima upate chakula. Ndio kama dhakau wa hirsun wa istibaru wa bulgha.
Wabulgha.
Bulgha ukwambia taamu bulgha tonge.
Naam.
Maana mwanafunzi pia hafai kula sana. Mwanafunzi akila sana basi wa akili yake kidogo itaanza kunini. Wenyewe kwamba albitratu tudhibu fitna, albitratu tudhibu fitna, yani kujaza tumbo huondosha akili.
Tudhibu alfitna. Tudhibu alfitna. Ni kweli.
Ukila sana basi akili itapungua. Kula kiasi, kula na ukiwa na njaa sana basi pia itakuwa huwezi kusoma. Ni shida kama vile unavyosema, yule bwana mmoja alipotembea akama mpaka ameshiba huko, hawezi hata kutembea, amekaa kwenye baraza tu ameshiba. Unajua mara nyingine unakula mpaka na kwa overload, na mpaka mzigo juu mpaka utaharibu mashine. Wengine anakuja kula amevaa shati mpaka shati kifungo ikakatika, kwa sababu tumbo imekuwa overload. Sana kula sana, mwangalia kuna dogo ameweka mpira kumbe ameshiba, maana huku kumejaa, huku kumejaa.
Subhanallah.
Amekuwa hawezi kutembea bwana, ameshiba hawezi kutembea. Akifika kwingine kama mtu ana njaa pia hawezi kutembea. Huyo ameshiba hawezi kutembea, na ana njaa hawezi kutembea. Asema la haula, hawa singegawana tu, angegawana tu. Huyu mwenye shida akapumzia yule mwenye njaa, na yule mwenye njaa akapumzia mwenye shibe, basi watengetembea. Sasa ameshiba, huyo amechukua shibe, huyo amechukua njaa. Huyo hawezi kutembea kwa njaa na hawezi kutembea kwa shibe.
Mashibe.
Wangegawana, huyo akapa nusu na nusu akatembea. Kwa hiyo ndio katika starehe, ndio kwa katika pepo kumewekwa starehe za kunywa, ndio mito minne hapa. Tena mito yenyewe kuna na remote. Unajua pepo kuna remote. Siku hizi ukienda airport, kama mtu ana begi kubwa lakini ana remote. Utafanya remote hivi, unaona begi linamfuata. Begi linamfuata kwa remote. Ama hujaona? Basi peponi kuna mtu, maana wewe unataka mtu wa maziwa, wewe uko ghorofa juu kabisa huko, utafanya nini? Utashuka chini. Unafanya remote tu. Fanya remote utaona ule mtu wa maziwa unapanda pepo, unakwenda mpaka juu.
Tumsalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Unapanda mpaka juu unakula, ukimaliza basi. Ikianza kula tena usiulize tena. Zakula nzuri, zakula tamu nini? Zakula zote hazifanani za duniani. Leo waambia ndege yatakuwa kama ngamia yenye nundu. Ndege wale hawa ndege tunaona hawa wakelema, basi watakuwa kama nani? Hapa tukelema. Watakuwa kama ngamia shekhe. Watakuwa kama ngamia, ndege kubwa.
Allahu akbar.
Tena nyama zao, nyama za peponi hazina mifupa, hazina mishipa, hazina miba, hazina ziko ukitamani. Na matunda sio matunda duniani. Matunda duniani wengine makali, wengine hayaliki, wengine mabichi, wengine meoza, ama sio? Lakini kule matunda mazuri, zabibu, tende, tende zinakoko kule.
Ndio.
Zabibu, nyama. Basi mtu mmoja akasema, basi zabibu, tende. Mbona tukutajiwa kwa peponi kuna maapple, matufaha? Mawatermelon sitajua pia. Au si matunda? Ndizi ziko huko. Wale watu wa ndizi watakula ndizi huko peponi. Kuna watu wapenda ndizi watakula ndizi. Lakini hazina maganda. Ndizi za peponi. Je, mbona maapple? Mwenyezi Mungu ana hikma zake. Wale maswahaba, wakati wa maswahaba walikuwa hakuna maapple. Sasa kitu maapple utafahamu vipi wao? Hakuna wakati wao. Kwa maapple ni miongoni mwa bid'a haya. Wassalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.